Bwana Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna hizi picha ambazo aliziposti katika maonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, ampendeza kama ambavyo namuona safi. Na maoni ya watu hapa ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Wengi wanamsifia Zuchu kwamba bwana mrembo kweli kweli, katulia, kavutia na nini, chombo ya Diamond Platnumz safi, au sio? Na hapa bwana Zuchu amekuja na kuandika tu kwamba baridi gari. Baridi gallery. Maoni ya watu ni mengi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake hapa, akawatagi watu waliomvalisha nini na kila kitu. Na wakati Zuchu anasemaga hajui kuvaa, sasa hawa ambao wanamvalisha hawa ndio watu wa kubebesha lawama, au sio? DVoice akaja akasema moyo mweupe sana tajiri Zuchu, support yako always ni kubwa kwangu, haijalishi iweje, Mungu atakulipa. Zuchu akaja akamwambia haya, thank you. Eti thank you. Yakasema kwamba mashallah umenenepa sana Zuchu, usizidi kunenepa, usizidi kunenepa, kula tizi, wewe ni bonge la star. So watu wanamwambia Zuchu kwamba amenenepa sana, usizidishe hapo. Ale tizi. Yakasema kwamba asiye mshukuru ni mkafiri. Huyu akaja akasema kuwa bi mzuri sana Zuchu, Zuchu wewe ni mrembo sana. Huyu akaja akasema Khadija Kopa by the way, kaweka emoji hapa ya moto kama wote. Huyu akasema pia kwamba anasema your stylist hakufai kabisa, anafanya unakaa kama chokora. Huyu akaja akasema kwamba acha kuonesha ukijijini wako na ushamba wako hapa kwenye public. Anasema tena unaongea hivyo kwa confidence kabisa. Uko sawa wewe? Unajua nini kuhusu mavazi? So hawa ni mashabiki wa Zuchu, wanamwambia huyu shabiki kwamba alisema eti mastylist wa Zuchu hawamfai kwa sababu wanafanya aonekane kama chokora. Amemfaa kweli kweli hapa na kumwambia wewe unajua nini wewe kuhusu mavazi. Uyakasa pia the Queen of WCB Wasafi. Uyakasa kwamba Zuchu, uyakasa kwamba I feel like she is pregnant, I just can't prove it. Uyakasa pia kwamba which part of your body is feeling it. Huyu akaja akasema kuwa Queen of GPG Good People Gang, anti yangu kukuona tena ni furaha tosha kwangu. Huyu akasema kwamba bosi kwangu kipenzi Zuchu, da we ni mkali sana Zuchu, hit song. Umejua wewe mtoto ni mkali sana. Unajua wewe mtoto ni mkali sana. Kwa sababu kwamba tajiri umenenepa sana bwana. Kwenye swala la unyamwezi mama umeshindikana. Star girl, nampenda sana Zuchu mpaka natamani na mimi ningepata mtu anayenipenda kama ninavyompenda yeye. Yaani maisha yake, kila hatua yake, huyu dada ni funzo kubwa sana. Yaani ana moyo wa dhahabu. Mwenyezi Mungu akulinde na akupe maisha marefu yenye amani na furaha, kipenzi changu. Yakasa kwamba your stylist needs to be fired. Get Diamond's stylist please. So hapa anamwambia kwamba stylist wa Zuchu anatakiwa wawe fired, wafukuzwe. Zuchu bwana, angalau hata afanye kazi na mastylist wa Diamond Platnumz na sio hawa ambao wanafanya nao kazi hapa hawamfai. Haya. Mwingine huyu hapa anasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu ni mzuri sana. Huyu akaja akasema kuwa the queen ila sister bwana, you are on fire. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema mimba imekupendeza sana, umenenepa. Huyu akasema kwamba hello Zuhura, nimeona interview yako na BBC very late na nimefurahi sana kuona umesema unapenda kwenu Zanzibar kuliko bara. Sasa unaonaje ukarudi kwenu? Mkatuachia kwetu Tanganyika. Tumewachoka jamani. Nendeni, ondokeni, rudini kwenu please, ondokeni kwetu. Akamtagi Zuchu. Yakasema kwamba juu Tanzania ni ya watu wa kwenu, au sio? Haya, yakasema kwamba Queen of Bongo Flava. Yakasema kwamba is she pregnant? Her face looks bigger than normal. So watu wanauliza kwamba Zuchu ni mjamzito kwa sababu huyu hapa anasema sura yake inaonekana ni kubwa kuliko ambavyo Zuchu aga yupo.
Sura yake imeonekana ni kubwa, her face looks bigger than normal. Sasa wanauliza kuwa ni mjamzito. Huyu akasema pia kwamba kama kinyago, akacheka. Watu wamemshambulia kwelikweli huyu kwa matusi. Huyu akasema kwamba hakimu kasema apokee simu yoyote wiki hii mpaka demu wa darasa la 7 apatikane. Huyu akasema kwamba Zuchu lina sifa basi tu. Huyu akasema kwamba Queen of Music in Tanzania and East Africa at large. Huyu akasema kwamba mswiti msu. Huyu akasema kwamba good. Huyu akasema pia kwamba kama unaamini unajua kufikiri basi hii challenge ni yako. Huyu akasema pia kwamba Zuchu, chu, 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 my baby, anasema my role model of all time, nakupenda sana Zuchu, unajua tena sana, unajua kinoma, kibongobongo sijaona mwanadada kama wewe. Yasa kwamba Zuchu, mimi na wewe hadi kifo. Kama sina bando nitafanya hata kibarua nipate bando nikuone Zuchu wangu. Kasa kwamba wewe achana na mimi, nishawahi toka Mbagala hadi kwa Zuchu na sikumuona. Anasema kwamba na sikukata tamaa, najua one day yes nitamuona. Huyu akaja akamwambia oh, pole sana kipenzi. Kwa sababu kwamba my superstar Zuchu, sexy lady. Sasa nimepata wallpaper. Mbona kama una macho ya uchokozi Zuchu? Damai alisema kweli Zuchu, kwamba Damai alisema kweli Zuchu, mbona kama kweli hivi? Yakasema kwamba inshallah, kasa kwamba walai kweli tena. Yakasema pia kwamba kweli kabisa. Watu wanahisi bwana Zuchu ni mjamzito juu ya hizi picha ambazo kaziposti. Zuchu rafiki yangu anaomba namba ya yule Video King. Yakasema pia kwamba oh my queen, ndugu zangu issue ni deep, mambo yote kwa ushahidi, check Insta story. Okay. Yakasema kwamba kamenenepa haka hadi raha jamani. Huyu akasema kwamba Zuchu nice. Hujawahi kuzingua, the queen herself, Mam Kali Zuchu the queen, my queen, you are so beautiful, love you so much, very very much, from Congo DRC, sending you lots of love princess. Anasema mama mkwe kaweka emoji ya love.